Familia za wenda zao wanashindwa kuzuia kilio chao cha uchungu. Jamaa za Neville Muliro na Titus Kausi wakiwa wamefika hapa kwa kuomboleza kijijini Muriolia kule Malava katika kaunti ya Kakamega. Ukosefu wa bashasha machoni pao unasaliti hali yao ya masikitiko. Kwa familia hii kupoteza wapendwa wao wawili yamkini ni pigo lenye pengo kubwa, sawa tu na mtu aliye na kidonda tena jeraha.
Vile nilikuwa nakaa dakika 5 ninaanza kupiga simu, lakini sikuwa nasikia respond yoyote.
Walikuwa wamekwenda kule Mandera kuchimba riziki kupitia ualimu na walikuwa wakija nyumbani kwa likizo walipokutana na kinywa kipana cha mauti hayo.
Mwalimu mwenye anafundisha Shivanga Primary, Ezekiel Muhindi, pia yeye alikuwa college nao, akaniambia amesikia, ameona Facebook imeleta message mbili. Vile imeleta hiyo message mbili, akaniambia wanasema hao wameaga dunia.
Wengine wao ni kama walikuwa hawajapokea habari za kutamausha kama hizo kutokana na namna walivyokuwa wakizisoma gazetini tena na tena. Neville alikuwa na umri wa miaka 25 naye Titus alikuwa na miaka 27. Baba yao aliotangulia mbele za haki miaka kama 20 iliyopita na walikuwa wamesalia tu na mama yao ambaye amemwacha bila yeye kutarajia. Kwa sasa wameanza harakati za matanga huku fundo la machungu likitafuna nyoyo zao. Tukija hapa Nairobi, viongozi kadhaa pamoja na kinara wa CORD Raila Odinga walitembelea hifadhi ya maiti ya Chiromo kutokana na msiba huo. Walidai kuwa magharibi ya Kenya ndiyo iliathirika pakubwa na shambulizi hilo.
Tumepata habari kwamba tuko na ndugu zetu karibu 5 kutoka Mumias East, wale wako hapa kwa mochari wamelala.
Walipigana pambaja za faraja na kutoa rambirambi zao kwa aila zilizopoteza wenzao.
Next week tuwe na mass service huko Bukhungu Stadium, alafu kutokea hapo kila familia ichukue mwili yake uweze kupanga mambo mengine ya kinyumbani.
Si vita ya Waislamu na Wakristo. Hii ni vita ya ugaidi ambayo inataka kutumia mbinu ya kugawanya watu wetu.
Ikizingatiwa kuwa ndugu hawa wawili walikuwa walimu sawa na baadhi ya waliokuwa wakisafiri, muungano wa walimu wa shule za sekondari pia umeudhika na mkasa huo.
Tunaambia Teacher Service Commission kwamba walimu hawatarudi sehemu hiyo kabla usalama mwafaka haujaletwa na serikali.
Ni matumaini ya kila mmoja kwa kutokana na mafunzo ya tukio hili na yale ya nyuma, mipango madhubuti itachukuliwa ili kutahadhari kabla ya hatari ingine. Victor Wetende, Citizen Nipashe.